Kangwanda kwenye open play inawezekana hakuonekana kuwa hatari sana.
Mm. Eh.
Amekwenda kuwa hatari kwenye dead ball.
Okay.
Ameenda kuwa hatari kwenye mpira wa cross. Kwa sababu kwenye dead ball mipira ya kona kona foul alikuwa anaonekana kweli kuwa aggressive.
Ndio. Mm. Alikuwa ndio.
Lakini amekuja kuwa hatari kwenye mpira wa cross.
Tukio hili la leo limenikumbusha miaka 9 iliyopita nilisoma topic moja inaitwa Interaction Among the People of Africa. Kama utakuwa ni mwana history utakuwa umenielewa zaidi hapo. Kulikuwa kuna issue moja ya Mfecane wa tatizo ambalo tulilifanya pale ni kuwaruhusu wa South Africa kutoka baada ya kupigwa na Shaka Zulu kutoka kule na Zwangendaba mpaka kuingia mitaa ya Songea. Hiyo ndio ambayo imemleta Mwalimu Manqoba Mngqithi mpaka leo awepo hapa. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbego, niko na Mwalimu Godlisten Muro. Bwana mwalimu, uko poa?
Niko poa na harufu si unaisikia?
Naisikia harufu iko vizuri kabisa. Kuna watu ni wakorofi sana.
Harufu ya kurejea kwa ligi kuu?
Watu wakorofi sana.
Watu wanapenda.
Wewe unaisikia lakini na wewe ilivyo harufu sasa.
Yaani alafu ukiwa studio ndio harufu ya ligi kuu unaisikia vizuri.
Unaisikia kabisa kwamba inakuja.
Yaani si Ijumaa tu hapo inaanza. Na Ijumaa si unajua ni siku ya biriani.
Ijumaa tu. Ni siku ya biriani vile.
Hizi siku zingine zote ni za wali.
Hizi siku nyingine wali.
Na harufu ya wali unaijua.
Unaijua harufu ya wali.
Alafu sasa kuna biriani.
Alafu kuna harufu ya biriani.
Usifanye mambo.
Hatari sana hiyo.
Ijumaa ndo biriani la ligi kuu laanza.
Sasa mwalimu, mimi nimekumbuka kwamba miongoni mwa virusi vilivyoitesa Simba Sports Club ilikuwa ni Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini msimu jana, msimu ulioisha, mechi ya mwisho kabisa alipata injury mbaya kabisa na kuumia.
Mechi ya JKT.
Sasa nahisi hata mashabiki wa Simba licha ya kumtakia pone haraka na kila la heri, lakini walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wanaamini kwamba bwana da, afadhali sasa hivi tutapoa kidogo.
Nyuma ya pazia. Atulie tulie kidogo clinic.
Lakini mwalimu Manqoba Mngqithi leo amemtambulisha Albert Kangwanda ndani ya kikosi chake. Bwana what a header, amevuruga sana. Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo pale katikati palivurugwa na Maxi Mpia Nzengeli na Mudathir Yahya, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Nini siri ya mwalimu Manqoba Mngqithi kwenye kukitengeneza hiki kikosi kwa hawa wachezaji ambao wamekuja wapya? Nikipenda nianze na Albert Kangwanda.
Kwamba unataka kusema no Pacome, no Mzize, no job, no problem.
No Pacome, no problem.
Hivyo.
No problem. Kama kuna problem umeiona unaweza kuniambia.
Problem ipo kwa sababu Pacome ni Pacome tu.
Yes.
Akiwepo kwenye fitness yake, umeme mwingine ule mzee.
Kabisa.
Kama ni umeme wa gesi ama wa gridi ya taifa tutasema wenyewe.
Ne. Okay.
Lakini by the way tunasema timu bora ama timu yenye benchi la ufundi bora ni timu ambayo inajifunza kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya kupush na kupata mafanikio ama kushinda michezo.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa sababu ukiendelea tu kulia fulani ndio kwa tunamtegemea bwana kwenye baadhi ya nyakati fulani na yuko majeruhi, manake ni kusema hatuna alternative.
Ni inakuwaje? Okay.
Uwepo wa MVP wa Zambia, uwepo wa MVP wa Uganda Allan Okello, uwepo wa aliyewahi kuwa MVP wa ligi ya Congo Max Nzengeli, uwepo wa top top fullback wa kulia kama Yao Kouassi inatosha.
Ndio. Ndio. Yao Kouassi.
Uwepo wa Peter Shalulile Shashaman leo kaanza striker, second half alivyoingia bwana Sheikh Toure akaenda kucheza kulia.
Okay. Ndio. Cheikh Toure. Kabisa.
Imagine yule Shalulile wakati watu wanasema babu alikuwa ana drive kutokea chini huko kwa Yao Kouassi na shughuli zake zinaendelea.
Babu na kautwanga kweli kweli. Kabisa.
Yes, lakini amekosekana Pacome ambaye alifunga bao mechi iliyopita ya Ngao.
Ndio, okay.
Mechi ambayo by the way nafikiri Simba alicheza kwenye gia ya juu sana. Yaani ile intensity ya mchezo tunautaka kwa kiasi gani, kuna namna ilikuwa zaidi ya leo. Yaani leo kuna eneo kuanzia dakika 30 waliluzi vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mchezo ule ambao kocha alikuwa bado Fadlu kabla hajaondoka kwenda zake Raja, ilikuwa anakupa game tofauti kabisa.
Oh, mm.
Lakini kesi ya Kangwanda nafikiri amekwenda kuchange mechi, amekwenda kuiamua mechi na kadhalika. Lakini tunarudi kwenye kesi ya Unavyomzungumza Pacome Zouzoua na kukosekana kwake na bado imekuwa no problem, tunaangalia options zilizokuwa katika eneo la kushambulia.
Kabisa.
Hapa ndipo ambapo mjadala unakuja. Kwa sababu watu waliwaza nani atatoka katika eneo la pembeni akawa na madhara.
Okay.
Kwa leo alikuwa anaonekana ni Zakuani.
Kabisa.
Kwa maana ya winga ambaye ukimbakisha na beki mmoja lazima timu ishuke chini kuja kumsaidia defender. Sababu alikuwa ana kasi na mpira.
Kabisa.
Ana uwezo wa kuchezea, ana uwezo wa kuhama, ana skills, ana uwezo wa kudance, kuhama kwenye maeneo akiwa na mpira wake mguuni.
Skills zile. Ndio.
Japokuwa Kibabage alifanya kazi nzuri sana kudili naye.
Ndio.
Na kuna wakati Ibrahim Jabara alikuwa anatoka katikati anaenda upande wa kushoto kwenda kumdhibiti.
Kabisa.
Lakini Kangwanda kwenye open play inawezekana hakuonekana kuwa hatari sana. Amekwenda kuwa hatari kwenye dead ball.
Okay.
Ameenda kuwa hatari kwenye mpira wa cross. Kwa sababu kwenye dead ball mipira ya kona kona foul alikuwa anaonekana kweli kuwa aggressive.
Ndio. Alikuwa ndio.
Lakini amekuja kuwa hatari kwenye mpira wa cross.
Ndio.
Ni open play lakini inapokuwa cross mara nyingi inakuwa na character mbili. Ni kama mpira ulikuwa umetengwa, umedondoshwa kwenye box.
Okay. Ndio. Kabisa.
Tofauti na open play kama through balls, umekokota 1 2 na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo ameonyesha ana uhatari wa kuisaidia timu hasa kwenye mipira inayopigwa ndani ya box kupitia crosses, lakini bado timu haikuwa na ile X factor ambayo unaipata kwa Pacome.
Okay.
Ile kwamba kuna upande fulani ata keep busy full time.
Ndio.
Yaani tofauti za Kuani huyu Kangwanda walivyokuwa wanacheza ni kwamba tofauti na Pacome ambayo yuko kwenye kliniki ya matibabu ni kwamba uwepo wake ndani ya kiwanja mara nyingi defense ya mpinzani iko busy full time.
Kabisa.
Kwa sababu ni mtu ambaye ana skills, ana uwezo wa kusprint, ana uwezo wa kuleta madhara, anaweza kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo yuko busy, kwa hiyo mtakuwa busy.
Lazima.
Kangwanda si mchezaji mwenye kasi, ila ni mchezaji mwenye maamuzi sahihi ndani ya kiwanja.
Ndio.
Ana uwezo sana wa kuamua matukio. Ana uwezo sana wa kufanya vitu vichache muhimu kwenye timu, tofauti na kasi ambayo unaitaka labda kutoka kwa mtu kama Pacome.
Okay.
Kwa hiyo ndio ulikuwa tofauti mkubwa. Tofauti na Zakuani ambaye yeye anaonekana ana kasi. Yeye ndio unaweza kuanza kumuingiza sasa kwenye comparison na kina Pacome kwenye playing style.
Okay.
Hiyo style ya kucheza. Lakini nafikiri Kangwanda alileta ya kwake ambayo ilikuwa ina madhara kwenye timu.
Ndio.
Hasa amepangwa akitokea pembeni, lakini most of the time ameutumia muda ndani akiwa karibu na Peter Shalulile.
Ndio. Kabisa.
Sasa kwa hiyo utaona kwa sababu ya injury kubwa aliyoipata Pacome, unaanza kuona je, taswira ya Yanga itakuwaje? Je, kila siku itakuwa kuwatumia ma fullback afu mawinga wageuke kuwa tu washambuliaji hapa ndani?
Ndio.
Kuna timu hazitakuruhusu, zitawapini mawinga wako.
Kabisa.
Utakutana na timu zina mawinga wana speed. Kwa mfano Al Hilal wanagirumugisha, au sio?
Ndio.
Nafikiri anaelekea Ahli Tripoli, au ana mtu kama labda Adama Coulibaly, akina Emmanuel Flomo, watu ambao wana uwezo wa kuwapini mawinga mafullback wako wasipande.
Adama Coulibaly mashine ile. Ya kabisa.
Kwa hiyo itabidi sasa winga asilia atumike, na hapo ndipo unaweza kuona labda vijana kama kina Chuga, akina Zakuani na kadhalika.
Okay.
Lakini kwenye kesi ya namna anavyocheza Kangwanda na performance yake kwa hivi leo, anakuonyesha ni option nzuri sana akiwa karibu na mshambuliaji, ni option nzuri sana akiwa ndani ya box, tofauti na option ya kumtumia pembeni, kwa sababu kasi yake sio ile ya kumfanya defender muda wote awe busy, awe busy.
Ndio. Okay.
Lakini akija ndani hapa brain inafanya kazi. Ni sawa na ilivyokuwa kwa Aziz Ki wakati fulani. Azizi hakuwa na kasi ya Pacome na Max, lakini alikuwa na kasi ya maamuzi balaa.
Kabisa. Ndio.
Anaweza akapiga hatua zake mbili, lakini mpira akashaukalkulate kwenye hatua 8 zijazo utakuwa wake.
Kabisa. IQ.
Yes.
Sasa mwalimu, kwa jinsi ambavyo tumekiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo hii na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunategemea mawinga wa Simba mara zote wamekuwa ndio hatari.
Wow. Yeah. Yeah, kabisa.
Na leo umeona uwanja ulikuwa umewekwa katikati. Nini kilifanya mawinga wa Simba wasiweze kufanya vizuri kwenye pande zao zile, wakati wao walikuwa wameachiwa space kubwa na watu walikuwa wapo kati muda mwingi?
Nafikiri Kimbinu Young Africans leo hakutaka kuruhusu sana upande hatari wa Simba ufanye kazi 100% hasa kwenye eneo la pembeni, kitu ambacho Baka anakipenda.
Okay. Ndio. Kabisa.
Yao pamoja na kuwa leo haja overlap sana eneo la juu, lakini kazi yake kama unakumbuka ilikuwa ni kutoka kwao mpaka katikati ya kiwanja. Kule ndo anapita Aniseura, ndo anapita Kibabage, lakini kule ndo kuna Zakuani na Yao Kouassi mwenyewe.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kiuhalisia kesi iliyokuwa inatokea kwa Yao kupunguza distance ya kwenda mbele ilikuwa inampa tenki la kutosha la gesi ya kukaba na kuilinda timu.
Okay. Kabisa.
Na ndio maana leo Aniseura mchezaji mwenzake ambao alicheza wote ASEC Mimosas chini ya kocha Julien Chevalier, utaona ASEC ile inafungwa na Simba hapa 3-1, afu inaenda kumfunga Simba 3.
Ndio. Wamecheza wote wale. 3-0.
Na hawakucheza kwa Ivory Coast, walienda kucheza Cotonou Benin.
Ndio.
Azizi anawafunga Simba bao la kideo sana, amempindua Mkude.
Bonge moja la goli.
Yao Kouassi alikuwa fullback.
Aish Manula anatoa penalty 2.
Yes, excellent. Yao Kouassi alikuwa fullback, Aziz Ki alikuwa namba 10, Aniseura alikuwa winga moja. Winga nyingine alikuwa mtu mmoja anaitwa Obakramo.
Ndio, ameshawahi kuja hapa.
Striker alikuwa Simba. Striker alikuwa Karim Konate, katikati ya kiwanja sijui Toseta Claudi Singone pamoja na mtu mmoja alikuwa anaitwa Esis Aka.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo utaona wakati huo walicheza pamoja. Sasa leo wamekutana kwenye bato na Aniseura, kitu pekee kitakachokifanya akutese wewe overlap overlap kila saa.
Yaani wewe fanya kama unapanda panda
Alafu yeye acheze 1-2 na kiungo ambaye anaweza kupiga through ball tu kwenye nyasi.
kabisa.
Atakuwa kila saa unamuona anaingia kwenye box.
Okay.
Lakini kwa kesi waliokuwa nao leo alipunguza eneo dogo sana
Ndio.
la kukimbia kimbia. Na ndio maana unaona ni mara chache sana Yao Kouassi kaenda kupiga cross kule kwenye kibendera au kwenye mstari wa goli.
Ndio.
Akiadvance sana ni mpaka karibia na final third inapoanzia hapa mbele kidogo ya katikati ya kiwanja.
Okay.
Kwa hiyo ile iliwasaidia. Kwa upande wa Libasse haikuwa kesi ya Boka kwa sababu Boka alikuwa na overlap na upande huo tena ndo Kangwanda anaingia ndani.
Okay. Ndio.
Boka alikuja amini Libasse Gueye alikuja kuzuiliwa na viungo wa Yanga.
Okay.
Ndio walikuwa wanamdhibiti either Maxi, either Duke, either Mudathiri.
Ndio.
Ndio walikuwa busy naye.
Kabisa.
Na kama watakuwa wamemchelewa Ibra Baka ndio utamuona anakuja kukaa.
Ndio. Anakuja kukava huko.
Usingemtegemea Boka kwa sababu Boka alikuwa kwenye plani ya mwalimu ya kuwa more of a winger ili Kangwanda acheze karibu na Peter Shalulile. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliwapin, lakini zaidi sana tunaongelea ukatili.
Okay.
Zungumza yote mifumo, lakini ukatili wa Simba kwenye matukio ndani ya kiwanja.
We ukatili kwenye lango.
Tunaposema ukatili, mipira ya kugombea 50 kwa 50.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ile ni space na atakuwa ni attack kwa nguvu na kwa kasi.
Ndio.
Hicho of course ni kitu kingine ambacho kimewameza Simba kuwafanya Yanga kuwa na utulivu katika hayo maeneo.
Waweze lakini kwa jinsi ambavyo umeangalia hizi sajili na jinsi zilivyocheza na Simba Sports Club leo hii, unaweza ukasema kwamba ni watu sahihi zaidi wa kwenda kumwakilisha Dar es Salaam Young Africans mbele kimataifa, kwa sababu wenyewe wameshachukua ligi mara 5.
Yeah. Yeah.
Unajua unaweza ukachukua mara nyingi, lakini kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa kinakupa mawazo, kama jinsi ambavyo Bayern Munich ukisikia stori zao kila siku ni UEFA Champions League, ila ni kitu ambacho kinawapa stress kila siku.
Yeah.
Young Africans kwa hiki ambacho amekifanya kuelekea Champions League, unaona nini?
Bado mapema.
Bado mapema.
Mapema sana. Hata Simba kupoteza leo bado mapema.
Okay?
Mechi 5, 6, 7 zijazo za ligi na mashindano mengine yatatoa taswira nzuri zaidi kuliko hii.
Kwa hiyo unaniambia kwamba kwa hiki tulichokiona leo kwa Simba sio kitu ambacho kitatokea wiki moja ama mbili baadaye.
Na ni maeneo machache tu ambayo utaona yanapigiwa labda kelele, hasa eneo la ushambuliaji pale kwa kina Dumbia, kwa kina Mpanzu.
Kabisa. Ndio.
Utaona labda wanaanza kuwaza upande wa kulia amekosekana mkongwe Kapombe, lakini kuna nyakati Kapombe amekuwepo na
Yes. Na mambo yamekuwa hayako vizuri.
aidha magumu ama mazuri. Lakini kesi yangu ni kwamba wastani wa mechi 10 za kiushindani zinatoa tathmini nzuri zaidi kuliko mechi moja, hasa kama hii ambayo ina pressure, ni must win game, lazima timu bingwa apatikane.
Okay. Yes.
Kwa hiyo Kuna players ndo kwanza mechi yao shindani ndani ya msimu wa ligi, ukitoa za matamasha, wanakutana na dabi.
Ndio. Kabisa. Okay.
Pressure zinatofautiana namna ya kuzihandle.
Kabisa.
Kutokea hapo unakuja kugundua kuna wengine wanahitaji games 3, 4, 5 za timu wanazozimudu kuweza kubaki kwenye mchezo. Kwa hiyo ukija kuniuliza baada ya mechi 5, 6, 7 za ligi, nitakwambia unakumbuka nilikwambia baada ya ngao ya jamii maybe teams zita change sana.
Ndio. Ndio.
Lakini umeuliza kuhusu Young Africans na issue ya kimataifa, bado wana squad nzuri.
Okay.
Wana squad nzuri. Hawana striker yoyote walioenda naye kimataifa last season, kwa maana ya Dube.
Ndio.
Depu kashatambulishwa na Petro Atletico.
Depu. Petro Atletico.
Kwa hiyo wanapita, wana shake.
Ndio.
Bado utaona Peter anakuwa na stand kwenye karata dume ya kwanza.
Ndio.
Lakini bado eneo lao la kiungo bado wana utajiri mkubwa. Kwa hiyo kila nikiwatazama na waona advantage ya ziada walioipata msimuni uwepo wa Shalulile kwenye kuvuka hizo stage, hasa makundi kwenda robo final.
Wana watu wengi kabisa. Okay. Basi mwalimu, ni tumalize kwamba kwa jinsi ambavyo vikosi vyetu tunavyoviangalia hivi vya hapa vya Simba na Yanga, tuwatakie tu kila la heri kwenye michuano yao ambayo inaendelea.
Yeah. Yes, Simba anaanza preliminary, Yanga wote wanaanza tena nafikiri Yanga yuko na wale Gaborone.
Wanaanza preliminary. Yeah, yupo na Gaborone.
Yes, Gaborone United.
Naona kama mechi ya Young Africans ni kama nzito sana.
Zote tough.
Zote tough, eh?
Ushakuwa unaanzia hatua za awali mzee wangu.
Inakuwa hatari.
Kuna mechi nyepesi. Sababu Simba anaanza na wale wa Malawi. Mighty Wanderers.
Mighty Wanderers.
Sio wepesi pia.
Okay, nao ni jiwe kweli kweli.
Kabisa.
Basi mtazamaji wa JM News, mpaka sasa tunafikia tamati, lakini nikwambie tu kama una rafiki yako na ni shabiki mzuri tu wa Simba Sports Club, hakikisha unaenda kumtembelea mara kwa mara. Maamuzi yanabadilika kila baada ya dakika 5, 10, 15. Usije ukapoteza ndugu, rafiki ama mtu wako karibu. Langu jina ni depression.
Depression hiyo.
Nataka kuta mtu hayupo tena duniani na sisi amechoka. Hakuna anayependa mateso. Basi mpaka wakati mwingine, bye bye.